Angalieni huku.
Haya, ifanye basi hiyo mistari miwili alafu. Waje huko. Waje huko. Naomba tusogee wote huko. Sogea wote huko, sogea huko.
Taji lake abishi.
Sogea huko. Kwa nyuma Mtakatifu Yosefu.
Anza tu hata kwa pamoja hapo, baadaye tutarudi.
Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Yosef tunakutolea sifa na heshima, Mwana wako pekee, uwe wetu mzima. Ewe mlinzi mwaminifu, tunaomba kwako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Sifu Yesu Kristo. Tunajua kwamba jimbo letu kuu Katoliki Dar es Salaam linaadhimisha miaka 75 tangu kuundwa kwake, na jimbo hili limewekwa chini ya ulinzi na maombezi ya Mtakatifu Yosefu. Hivyo tunapoadhimisha jubilei hiyo, tumeona vema sanamu hii ya Yosefu Mtakatifu ipite katika parokia zote za jimbo kuu la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba kumwomba Yosefu Mtakatifu atembee na wanajimbo wote akiwaombea na kuwaongoza. Na tukitafakari fadhila na baraka ambazo Yosefu alikuwa nazo kama baba mlisho Bwana wetu Yesu Kristo, sote tugeuzwe mioyo yetu tufanane na Yosefu na hivyo tuingie kwake mbinguni. Ni zamu ya parokia yetu, parokia Stakishari, kwa siku hizi tatu. Tutaweka nia katika siku hizi tatu na kisha tutaendelea kusali hapa kanisani kuanzia leo, kesho na mpaka Alhamisi, na Ijumaa tutakabidhi parokia mpya, parokia ya Watakatifu Manabii. Kwa hivyo ni fursa hii ya kumtafakari Yosefu Mtakatifu. Katika Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, tunapata hadithi nzuri na stori nzuri zinazomhusu Yosefu Mtakatifu.
Kwa kipindi hiki cha siku tatu hizi tumie katika kutafakari fadhila ambazo Mungu alimkirimia Yosefu Mtakatifu. Na fadhila kubwa ni fadhila ya usafi wa moyo. Yeye alikuwa mtu wa haki aliye msafi wa moyo. Katika nia zake, katika maisha yake, moyo wake ulikuwa safi na mtakatifu. Hata akapewa jukumu la kumlea mwana wa Bwana wetu, mwana wa Mungu Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Basi tuelekee kanisani sasa, tukimwomba Mungu Mwenyezi aendelee kutubariki na kutulinda kwa maombezi na mastahili ya Yosefu Mtakatifu. Haya, watoto sio watangulie mbele, watoto nyuma.
Mlinde Takatifu, Baba Mtakatifu na kanisa lake. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lake. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa.
Kanisa lako Baba Mtakatifu na kanisa lako.
Roho tunaposibia Yosefu karibia.
Na kanisa lako.
Neema hiyo, neema hiyo.
Neema
Neema hiyo, neema
Neema imefunuliwa. Neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Neema imefunuliwa. Neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea.
Baba.
Baba, Baba, Baba Yosefu tunaye.
Baba,
Baba, Baba, Baba Yosefu tunaye. Baba, Baba, Baba Yosefu tunaye. Baba, Baba, Baba Yosefu tunaye.
Neema
Neema imefunuliwa. Neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Baba, Baba, Baba Yosefu tunaye. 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 Baba, Baba, Baba Yosefu tunaye.
Kutoka mbinguni kwa Baba imeenea.
Hivyo tunapoadhimisha jubilei hiyo, ni vema Yosefu akatembea jimbo zima katika parokia teule na vigango vyote. Na leo hii amefika kwetu. Sanamu hii ni ishara ya Yosefu ambaye ni mwombezi wa kanisa la hapa Dar es Salaam na kanisa lote ulimwenguni, na leo hii amefika katika parokia yetu ya Mtakatifu Clara Mongola Ndege. Tunakuwa na Yosefu na sanamu hii kuanzia leo na tarehe 28, siku tatu mpaka siku ya Ijumaa, tutakabidhi kwa parokia jirani, parokia ya Watakatifu Manabii. Kwa siku hizo tatu tunaalikwa waamini wote kutafakari, kusali, kumwomba mwombezi Mtakatifu Yosefu atuombee. Tafakari fadhila za Yosefu ambazo ndizo alimfunza Yesu katika udogo na utoto wake na ujana wake. Hivyo kama parokia tunaweka nia zifuatazo kwa siku hizi tatu. Nia ya kwanza, tutasali kwa ajili ya kuombea utume wa wanaume katika parokia yetu. Tunamwombea kila mwanaume, kila baba katika parokia yetu. Tunamwombea Mungu Mwenyezi kwa maombezi na mastahili ya Yosefu Mtakatifu amfanye awe kama Yosefu. Kila baba wa parokia yetu awe kama Yosefu katika kufanya kazi kiaminifu, katika kutunza familia, katika kusali, katika kuhudumia hata wale ambao hawajiwezi, katika kuwa na moyo safi kama Yosefu alikuwa na moyo safi, kuwa wenye haki kama Yosefu alikuwa mwenye haki. Tunaombea mwamko mpya wa wanaume wote katika parokia yetu. Lakini pili, tutasali kuombea familia zetu zote, kina mama, watoto, vijana wote katika familia tutawaombea. Kumwomba Yosefu mwenye heri na mtakatifu, yeye aliye mlinzi wa familia takatifu, pia azilinde familia zetu, na hasa familia ambazo zinaishi bila sakramenti ya ndoa takatifu. Yosefu awaombee, awaombee ili mioyo yao iweze kukubali wito wa Mungu na kufunga ndoa takatifu. Na tatu na mwisho, tunaombea watoto. Kama Yesu alivyokuwa mtoto na Yosefu akamlea katika njia inayostahili, tunaombea watoto wote ili kama mtoto Yesu nao pia wavikwe fadhila za kitoto kama Yesu alikuwa na fadhila chini ya ulinzi wa Yosefu mwenye heri. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, kesho jioni saa 11 tutakuwa na adhimisho la misa takatifu hapa kanisani kwa ajili ya kuombea nia hizo ambazo tumezitaja. Na katika misa hiyo takatifu tutapata mafundisho kuhusu fadhila za Yosefu Mtakatifu. Kwa hiyo naombeni mpange ratiba zenu vizuri, kesho saa 11 jioni tufike kanisani kwa ajili ya misa takatifu, lakini pia kwa ajili ya kusali kama parokia, tukimwomba Yosefu mwenye heri awaombee wanaume, aziombee familia zetu, lakini pia awaombee watoto ambao malezi yao siku hizi yameingia changamoto. Kabla hatujatawanyika, napenda kusoma Injili ya Mathayo iwe kama mwanzo, kielelezo na tafakari yetu inayomhusu Yosefu. Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 hadi wa 25. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alipokuwa mchumba wa Yosefu, kabla hawajakaa pamoja, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atamzaa mwana, nawe utampa jina la Yesu, maana yeye atawaokoa watu wake katika dhambi zao. Hayo yote yametendeka ili neno alilonena Bwana kupitia kwa njia ya nabii litimie, ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba na kuzaa mwana, naye watamuita Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Yosefu alipoamka kutoka usingizini, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akampokea mkewe nyumbani mwake. Lakini hakumjua hata alipomzaa mwanawe, akampa jina lake Yesu. Neno la Bwana. Hii ndiyo sehemu ya kwanza katika Injili. Tunasikia hadithi ya Yosefu. Yosefu mtu wa haki, alikuwa na mipango yake katika maisha yake, kama vijana wengi walivyo na mipango yao katika maisha yao. Nimeuliza hapa kwamba mimi napenda nisome mpaka hatua hii, baada ya hapo nipate kazi, nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kila mtu ana mpango wake katika maisha yake. Hata watoto hapa wana mipango yao, kwamba katika utoto wetu tunapanga 1, 2, 3, na hata nikiwa mkubwa niwe mtawa, niolewe, niwe mama. Kila mmoja ana mipango yake. Yosefu naye pia alikuwa na mipango yake, na mpango mmojawapo tunauona ni huu ambao alikwisha kuanza wa kumuoa Mariamu kuwa mke wake, kuwa na watoto naye, kuwa na familia na Mariamu. Mwenyezi Mungu anakuja katika maisha ya Yosefu akiwa ameshaanza kutengeneza mipango yake na kumbadilishia mpango na kumpa mpango wake yeye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaingia katika maisha ya Yosefu na kuvuruga, kuharibu, kubadilisha mpango wa Yosefu katika maisha yake, na anampa mpango tofauti. Je, wewe wakubali kubadilishiwa mpango na Mwenyezi Mungu? Na mpango huo pengine haukumfurahisha sana Yosefu, hakuupokea vizuri sana Yosefu, lakini kwa kuwa ulikuwa ni mpango wa Mungu, Yosefu anaupokea. Awali ya yote, anapomuona Mariamu ni mjamzito, Biblia inasema kwa kuwa alikuwa ni mtu wa haki, akamwacha kwa siri. Ilitakiwa aende akamsemee Mariamu kwa wakubwa, kwa makuhani, ili Mariamu apewe adhabu ya kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Lakini hakupenda kumdhalilisha, hakupenda kumwondolea utu wake, thamani yake kama mwanadamu, kwa hichi ambacho anakiona kuwa ni pungufu, ni udhaifu kwake. Fadhila ya kwanza ya Yosefu, mtu asiyependa kuwaaibisha wengine, hata kama ni wadhaifu, hata kama wana madhaifu. Mtu hapaswi kuaibishwa hata kama ni mdhaifu, hata kama kaonyesha udhaifu wake. Je, wewe ni mtu ambaye anachukulia madhaifu ya wengine? Wewe ni Mkristo ambaye wafunika dhambi za watu wengine au wazianika zionekane, watu wajue kwamba huyu ndiye aliyefanya hivi na hivi na hivi na hivi? Wewe ni Mkristo unayeshiriki katika kuwasengenya na kuwasema vibaya wengine? Yosefu ni kinyume na Mkristo huyo. Yosefu anaficha udhaifu wa Mariamu, udhaifu wa wengine. Wapendwa, kama wafahamu udhaifu wa mtu yoyote yule, kama wafahamu ubaya wa mtu yoyote yule, njia sahihi ya Hata katika sakramenti ya kitubio tunajificha sisi padri na yule mtu anayeungama, tena kwa sauti ndogo, kwa maana udhaifu hautangazwi. Dhambi sio ya kutangaza, dhambi ni ya kuungama na kusamehewa na Mwenyezi Mungu tu. Dhambi sio ya kutangaza, tunatangaza mambo mazuri ili yaenee. Ukitangaza dhambi, unataka dhambi isambae. Unatangaza uzuri ili uzuri uenee. Kwa hiyo kama ufahamu dhambi yangu, nenda kaniombee, nenda kaniombee ili Mwenyezi Mungu anisaidie nibadilike. Ukiweza zaidi, njoo niambie kwamba hii sio nzuri, sio njema, na sio kutangaza udhaifu wa watu wengine mahali pengine. Na katika kufanya hivyo ndipo Yosefu anatokewa na malaika katika ndoto. Kwa hivyo Yosefu asingechukua nafasi ya kuchukulia Maria, asingepata mafunuo ya Mungu. Angeamua kumwaibisha Maria, asingepata mafunuo haya makubwa ambayo Mungu anamuonyesha. Kwa hiyo unaposhiriki katika dhambi ya kutangaza madhaifu ya wengine, unakosa mafunuo ya Mwenyezi Mungu katika maisha. Yosefu anapokaa kimya na kuamua kumwacha kwa siri, ndipo jambo hilo, wazo hilo linapata maana katika akili yake, katika moyo wake. Mambo mengine hayapati maana, yanasubiria wewe utafanyaje. Changamoto zingine hazipati ufumbuzi na kusubiria wewe, je, hatua ya kwanza utafanyaje? Utachukua njia ipi ya utatuzi wa changamoto yako? Ukichagua njia mbaya, basi hatua ya pili Mungu hatafunua nini maana ya hiyo changamoto. Yosefu anapoamua kumwacha Mariamu kwa siri na kumsitiri, ndipo malaika anamtokea na kumfunulia nini maana ya haya yote ambayo anayawaza moyoni mwake. Na hivyo anakuwa baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba fadhila hiyo ikae nasi ya kuto kutangaza madhaifu ya wengine, ya kuchukulia madhaifu ya watu wengine, ya kuwaombea wenye madhaifu, ya kuzungumza kwa heshima na nidhamu kwa wale wenye madhaifu, ili Mungu mwenyewe aweze kuwasaidia. Na Yosefu baada ya kufahamu mpango huo wa Mungu, hauliziulizi maswali tena, wala hasitisiti tena, bali anachukua hatua. Kisha fahamu mpango wa Mwenyezi Mungu, usijiulize ulize tena, usisite site tena, chukua hatua. Na kuanzia hapo Yosefu amekuwa mwenye masikio zaidi kuliko mdomo. Amekuwa akisikiliza zaidi kuliko kuzungumza. Amelala akiambiwa mchukue Mariamu, akamchukua. Nenda Misri, akaenda Misri. Rudi huku, akarudi huku. Fanya hivi, akafanya hivi. Na leo hii ndio maana anaheshimiwa sana kanisani mote ulimwenguni mzima na katika jimbo letu la Dar es Salaam, kwa kuwa aliishi maisha ya kitakatifu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atukirimie fadhila hizo za Yosefu, tuwe wasikivu zaidi kwa sauti ya Mungu na watendaji zaidi wale Mungu anaotuagiza. Tumsifu Yesu Kristo. Tutasali litania ya Mtakatifu Yosefu na sala na kisha kupokea baraka na kuendelea na shughuli zetu.
Mlinzi wa Kanisa Takatifu, Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Amewekwa Bwana wa nyumba yake na mkubwa wa mali yake yote. Tuombe. Ee Mungu ambaye kwa maongozi yasiyoweza kutajika ulimteua Yosefu mwenye heri kuwa mume wa mzazi wako mtakatifu, fanyiza twakuomba tustahiki kumpata mwombezi mbinguni, yeye mwenyewe tunayemheshimu kama msimamizi duniani, unaishi na kutawala milele na milele. Sala ya Jubilei miaka 75 ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ee Baba wa mbinguni, chanzo cha uzima wa watakatifu wote, tunakushukuru kwa neema ya miaka 70 Maria,